Yanayoshughulika na kutumia taka kwa matumizi mengine watakuja kufanyaje? Kuchukua. Tunasema takataka kama nilivyosema, inaweza isifae kwa muda huu, lakini baada yake kwa muda fulani ikafaa. Mfano, kuna kitu tunaita recycling, kuchakata taka. Sawa, mshawahi kusikia kuchakata taka hizi? Kwamba mfano taka za majumbani ambazo ni vyakula zinaweza kuchakatwa kuwa nini? Mbolea, ndio. Kwa hiyo tunaweza kuwa na tabia nzuri sasa kama jumuiya, ndio maana nasema hii ni nafasi nzuri sisi tuwe na hamasa kubwa, hata kushawishi watu wetu kwamba taka yako pale nyumbani usichanganye plastiki, karatasi, maganda ya ndizi. Kati ya maganda ya ndizi, karatasi zote zikaweza zikatengwa vizuri. Haya maganda ya ndizi, taka za vyakula zikaweza kuchakatwa kuwa nini? Mbolea. Na hivi vikundi kwenye maeneo yetu tunavyo vinavyochakata nini? Takataka. Ni namna bora tu na chachu kama jumuiya kuchukua ile hali ya kusema no, sasa hivi sisi tunahitaji kuhifadhi mazingira yetu katika mitaa yetu. Hivi vikundi vipo Vingunguti, kingine kilikuwepo Buguruni, kilikuwa kinaitwa Kisiwani Environmental Group, kingine kipo Kipunguni, wanachakata taka kuwa mkaa, kingine kipo Kiwalani, nao wanachakata taka kuwa mkaa, nao Kiwalani pia wanachakata mpaka taka maji kutoa gesi. Sawa. Kwa kama jumuiya pia na nyie nawatia moyo na chachu kujua yaani hizi tunasema initiatives watu wanaozifanya, kwa sababu na nyie mtawasaidia jamii yetu kwa ujumla kujua kuna watu fulani fulani wanachakata nini taka, kuna vikundi vinachakata taka kuwa mbolea, kuwa mkaa, ili na nyie mkishavijua, mnapoenda kuhamasisha wananchi wenu, wanajua wapi pa kuzipeleka. Kwa mojawapo taka inaweza kuwa ni recycle, kuchakatwa. Kwa hata katika kazi tunazozifanya kama jumuiya katika maeneo na katika shughuli zetu za chama, basi tuwe wepesi katika kuhamasisha jamii katika kuchakata taka kama njia bora ya kudhibiti takataka. Lakini pia kuna njia nyingine ambayo ni nzuri ya inaitwa utumiaji mpya, kureuse, utumiaji mpya. Ile ilikuwa kuchakata, yaani umetoa mfano taka ya chakula umepeleka mbolea, au taka fulani ya majani nyingine umepeleka kuwa mkaa. Sasa hii ya utumiaji mpya ni mfano chupa hii ya nani ya soda, tumeshakunywa kwa tumemaliza kunywa soda, lakini hii tunaweza kuitumia kwenda nayo dukani tukaekea mafuta ya kula, si ndio? Kwa kufanya hivi tunapunguza hata uzalishaji wa taka na utunzaji wa mazingira unakuwa ni mwepesi kufanyika. Sawa? Hii chupa naweza nikaikata mimi nikapandia maua, si ndio? Kwa sijaiacha tu mtaani. Utumiaji mpya. Tumeelewana hapo kidogo? Lakini pia tunasema.